Okay, sasa hapa nataka nikuonyeshe hizo resistance level pamoja na support level. Resistance level pamoja na support level. Sasa nisema kwamba tunapozungumzia resistance level, hili ni eneo ambayo bei ilifika, yani bei ilipanda alafu ilivyofika ikaanza kushuka. Hapo sasa kwenye bei ya juu kabisa ndo tunaita resistance, sawa. Sasa hapa kwenye hii hapa kwenye hii screen yangu hapa unaona hizi hapa tunaziita candlestick. Tunaziita candlestick hizi, sawa. Sasa hizi candlestick kuna candlestick za kijani na kuna nyingine ni nyekundu. Sasa hizo za kijani waga zinaonyesha bei inapanda. Hizo za kijani waga zinaonyesha bei inapanda. Alafu hizo nyekundu waga zinaonyesha bei inashuka. Sawa? Ndio hizo candlestick. Sasa tukija kwenye resistance level. Resistance level ni bei ya juu kabisa kabla bei haijaanza kushuka shuka. Kwa mfano kama hapa hivi juu hapa. Hapa ndo kwenye resistance ile, kwamba hiyo ni bei ya juu kabisa ambayo ilivyofika bei ikaanza kuporomoka, ikaanza kushuka. Kama unavyoona bei ikaanza kushuka huku chini. Sawa? Lakini pia support level ni bei ya chini kabisa ambapo baada ya hapo bei itaanza kupanda. Maana kwa mfano kama hii mita hii ndio bei ya chini, alafu kwa sababu baada ya hapo bei ilianza kupanda. Bei ilianza kupanda. Sijui umenielewa? Kwa hizo ndo resistance pamoja na support level. Resistance pamoja na support level. Kwa mfano kama sasa hivi candlestick iliyopo ni hii hapa, hii nyekundu hii ndio iliyopo sasa hivi. Na ni nyekundu kwa sababu bei inashuka. Kwa sababu gani? Bei ilianzia hapa. Hapa hivi, hapo juu hapo ikaanza kushuka. Kwa sasa hivi bei ya hii banana hii hapa banana inashuka. Sawa? Ehe. Kwa hiyo sasa hizi resistance level pamoja na support level huwaga tunazichora, tunaziwekea alama ili tujue kwamba bei yetu kama itapanda, je, mwisho wake ni wapi? Kwa mfano kama hapa kuna hii hapa, kuna hii hapa resistance hii tunaicholea kama hivyo, tunaiweka alama, sawa. Lakini kuna nyingine hii hapa ni support level, tunaiwekea alama, sawa. Kwa hiyo sasa resistance level huwaga ni bei ya juu kabla ya bei haijaanza kushuka, na support level huwaga ni bei ya chini kabla ya bei haijaanza kupanda. Sawa. Sasa nadhani unaona kuna hii mistari ya kijani kama ipo zigzag, sawa. Hiyo ni mistari ambayo huwaga natumia ili kunirahisishia kujua kwamba bei ilipanda mpaka wapi, juu ni wapi na chini ni wapi. Sawa. Hii hapa huwaga inanisaidia kujua. Sawa. Ni kitu kingine hapo ambacho nataka nikuelezee ni kwamba hizi support level pamoja na resistance level huwaga zipo za aina mbili, kuna major na minor. Yaani kuna zile kubwa na zile ndogo ndogo. Sawa? Sasa sisi kama matraders huwaga zote tunazimaki, zote tunazitia alama. Zote tunazitia alama. Hizi zitakuja kutusaidia kujua bwana, hapa tunafungua biashara, hapa tunanunulia hapa. Hii bei itafika mpaka huku. Hii bei itashuka mpaka hapa. Sawa? Kwa mfano kama hapa mimi nakuja kuzimaki hizi zote. Nakuja kumaki hizi hapa. Na mtandao naona unakatika katika. Okay, sio mbaya. Mtandao.
Kwa mimi ninachokuja kufanya nakuja kuziweka alama zote, nakuja kuweka hapa hapa chini hapa, sawa, naweka hapa, lakini pia nakuja hapa hivi kwenye hiyo juu, hii ya juu kabisa hii, kwenye hii zigzag line yangu. Kwa hii zigzag line huwaga inanisaidia mimi kujua bei ilifika paka wapi, maanake hapa palikuwa ni juu, maanake hii ni resistant. Baada ya hapa mzigo ukashuka chini mpaka hapa, mpaka hapa, ukashuka mpaka hapa. Hapa nako napatia alama hapa, sawa. Baada ya hapa mzigo ukapanda mpaka hapa juu, napo napatia alama. Kwa mpaka hapo sasa nakuwa sasa najua sasa kwenye hiyo mistari yangu ndo kuna support level pamoja na resistance level. Kwa hiyo mistari itakuja kunisaidia mimi katika kufanya trading zangu.